Rejeeni taarifa ya Jeshi la Polisi ambayo niliitoa tarehe 20 mwezi wa Agosti 2022 kuhusiana na Jeshi la Polisi Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano ya shirikisho ya wakuu wa polisi wa nchi za kusini mwa Afrika ambayo ni michezo ya 11 ya 2022 ambayo tulieleza kwamba itaanza kufanyika katika jiji la Dar es Salaam tarehe 4 mwezi wa 9 2022. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Camillus Mongoso Wambura IGP anapenda kuwafahamisha umma wa Tanzania kwamba badala ya michezo hiyo ambayo tulisema kwamba ingefunguliwa rasmi tarehe 9 mwezi wa 9 2022 siku ya Ijumaa, imesogezwa mbele na hivi sasa itafanyika tarehe 10 Septemba, yani siku ya Jumamosi 2022 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, katika sherehe za ufunguzi wa mashindano hayo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Majaliwa KassimMajaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ufunguzi utaanza saa 4 kamili asubuhi katika viwanja vya Uhuru kama uwanja wa Uhuru kama nilivyosema. Michezo hiyo ambayo ilianza toka tarehe 4 Septemba 2022 inashirikishwa au inafanyika katika viwanja vifuatavyo: uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Gwambina ulioko Temeke na viwanja vya Magufuli. Michezo hiyo inashirikisha wana michezo zaidi ya 1500 na nchi zinazoshiriki katika michezo hiyo ni nchi ya Afrika Kusini, Angola, Botswana, Komoro, DRC Congo, Eswatini, Lesotho, Malawi, Msumbiji, Namibia, Zambia, Zimbabwe na mwenyeji Tanzania. Ndugu wanahabari, michezo inayoshindaniwa ni pamoja na mpira wa miguu yani football, wanaume na wanawake, mpira wa pete netball wanawake, mpira wa wavu volleyball wanawake na wanaume, tennis wanawake na wanaume, vishale yani darts wanaume na wanawake, riadha wanawake na wanaume, pamoja na chess wanawake na wanaume. Ndugu wanahabari, mkuu wa Jeshi la Polisi nchini anawaalika wanahabari, wananchi wote hasa wanaozunguka uwanja huu au wanaishi karibu na uwanja wa Uhuru waweze kuja kushuhudia ufunguzi huo rasmi wa michezo hiyo katika uwanja huu wa Uhuru ambao tupo sasa hivi ambao unatolea hii taarifa. Pia kila siku kuna michezo inayoendelea katika viwanja ambavyo nimeshavitaja, na tunawakaribisha wananchi. Kiingilio ni bure, hata siku hiyo ya ufunguzi kiingilio ni bure. Kwa hiyo waje washuhudie, waone pia timu zetu za Tanzania zinavyofanya, na kwa taarifa nzuri ni kwamba Tanzania inafanya vizuri, imeshajikusanyia medali au medali zaidi ya 12 katika michezo ya riadha na mingineyo. Kwa hiyo karibuni sana, kama alivyosema mkuu wa Jeshi la Polisi, anawakaribisha wote, karibie muweze kushuhudia. Hasa siku ya ufunguzi, tungeomba waje wengi tuweze kuzishangilia hizi timu, tuweze kuonyesha mshikamano wetu sisi wa Tanzania tulivyo, tunavyopenda michezo, lakini tunavyopenda majirani zetu, kwa sababu tuna historia ndefu na majirani zetu kama tulivyotaja hizo nchi ambazo zinashiriki. Baada ya hayo niseme ya kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza.